Wameiambia ITV mara baada ya kusotea mafao yao kwa muda mrefu, huku muda wote huo wakipewa kalenda za njoo leo njoo kesho. Hatimaye Agasti 9 mwaka huu wakaamua kuingia katika ofisi kuu za shirika la NSSF makao makuu Dar es Salaam. Katika mahojiano yao na ITV nje ya ofisi kuu za shirika hilo la hifadhi ya jamii, wameonekana kuzitupia lawama taasisi mbili, ile iliyokuwa ya mwajili wao ya kampuni ya Optima na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kwa kushindwa kuwalipa mafao yao kwa muda mrefu sasa.
Hatima yake kumbe nafanya kazi kwenye kampuni ambayo ni matapeli. Mimi nisema mpaka sasa hivi nawadai mshahara wangu miezi miwili. Unadai mshahara wa mwezi wa 5 na mwezi wa 6.
Hapa unafanya nini hapa NSSF?
Hapa sasa nafuata NSSF, hapa nafuata mafao yangu. Lakini hapo kuja NSSF wanatupiga kalenda kalenda, wanatuzungusha zungusha. Alafu inaonekana kuna mchezo unachezeka kati ya NSSF na mwajiri wetu.
Mpaka leo kuanzia mwezi wa 3 mpaka leo huu mwezi wa 8 tunapigwa danadana.
Maafisa wanasemaje?
Ofisa wetu amesema ya kwamba hili neno waulizeni watu wa NSSF. Wa NSSF wanasema muulizeni mtu wa mwajiri wenu. Mwajiri wetu ametukimbia.
Yaani tangia tarehe 1 mwezi wa 4 tulipoachishwa kazi tunafuatilia mpaka leo hii tukija hapa kalenda tu siasa tu nyingi. Nadhani siasa sasa hivi iko bungeni, wao wanatuletea siasa sisi hapa.
Aliyekuwa mmoja ya maafisa wa kampuni hiyo ya Optima mara baada ya kuhudhuria kikao kati yake na maafisa wa taasisi zote mbili za Optima pamoja na shirika la NSSF amesema wanasubiri Agasti 19 kama tarehe ya mwisho ya makubaliano ya kuhakikisha kuwa kila aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo anapata mafao yake, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Optima akigoma kuzungumzia sakata hilo.
Makubaliano yeye kasaini pale kwa tarehe 19 ni siku ambayo sisi tunaenda kuchukua pesa zetu. Ndiyo makubaliano ambayo sisi tumekubaliana kati ya NSSF na mwajiri wetu, wao wamemalizana kwa hawana deni, wanatuingizia pesa zetu. Wasipoingiza tarehe 19 tukienda pale hamna hela, itakuwa ni kitu kingine tena.
Katika mahojiano maalum na ITV, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la NSSF lenye waajiri zaidi ya 26,000 kote nchini amesema wafanyakazi hao wanadai zaidi ya shilingi milioni 104, fedha ambazo hata hivyo mwajiri wao alikuwa bado hajaziweka katika mfuko huo, huku akigusia utata wa kampuni hiyo ya ulinzi ya Optima kuwa chanzo cha uwepo wa sintofahamu hiyo.
Sisi sio charity organization kwamba tunagawa tu mafao. Tunagawa mafao ambayo yamechangiwa. Kwa hiyo kampuni hii ni kati ya makampuni ambayo machache yenye matatizo na waajiri wenye matatizo ambao wamekuwa hawalipi michango. Kwa hiyo wafanyakazi wao wanapopata tatizo la kufukuzwa au wanapohitaji hayo mafao, wanakuja kuomba mafao.
Lakini pia maafisa wa shirika wamewataka waajiri nchini kuhakikisha kuwa wanalipa michango ya wafanyakazi wao kwa wakati ili kuepusha ghadhabu ambayo inaweza kujitokeza mwisho wa siku mara baada wanapowafukuza kazi wafanyakazi wao. Kutoka katikati ya Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.